Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV katika viwanja vya Ibun Jazari Primary School ambapo kuna tukio kubwa kabisa linafanyika ambalo tutalifahamu hivi punde. Wako mtangazaji ni Omar John OJ, nyuma ya kamera ni Muhammad Isa Gingi. Njoo tuwe pamoja tuweze kujua katika tukio hili kuna nini ambacho kinaendelea hapa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ibun Jazar TV. Naam, hapa mbele yangu kuna kiongozi Sheikh Ali Asa ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Tahfidhi al-Qur'ani katika kituo cha Ibun Jazari. Ana mawili matatu ya kutueleza hapa tupo katika tukio gani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, majina?
Naitwa Ali Asa Ali.
Naam, Sheikh Ali, tunaona kuna tukio kubwa ambalo linaendelea hapa, ni tukio gani?
Hili ni tukio la kugawa nyama katika Idi ya Udhiya, Idi ya kuchinja. Tumepata wenzetu wametuletea wanyama, wametupa usimamizi wa kuchinja na kugawa kwa wanakijiji. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu zetu tulizokuwa nazo, tuna takriban wanakijiji 2800 wamefaidika na zoezi hili.
Je, hii ni kawaida kwa taasisi ya Ibun Jazari kuendesha zoezi kama hili?
Kwa Ibun Jazari hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa ukubwa wa namna hii. Huwa wanafanya lakini inakuwa ni kwa wafanyakazi wao tu. Hii imekusanya wanakijiji takriban chote cha Vikindu.
Unaizungumzia vipi udhuhia hii ya mwaka huu na ukilinganisha na udhuhia zilizopita kuna utofauti gani?
Kwa kituo chetu utofauti upo. Miaka iliyopita huwa inawahusu zaidi wafanyakazi kutokana na uchache wake, na ikizidi basi ni majirani kidogo tu, lakini hii kwa wingi wake basi tumeweza kufaidika wanakijiji wengi tu wa Vikindu kwa namba niliyoitaja.
Na nini lengo hasa la shughuli kama hii?
Shughuli kama hii kwanza ni kutekeleza ibada. Hii ni kutekeleza ibada ambayo ni ibada ya kuchinja. Ibada ya udhiya katika Uislamu ni ibada ambayo ipo kisheria na ina mafundisho na mipaka yake. Kwa hiyo moja ni hilo na ndiyo kubwa, ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza sunna ile ya kuchinja. Lakini pia ni msaada kwa jamii. Angalia siku ya sikukuu hii. Ni kweli tumechelewa, sasa hivi ni adhuhuri ishapita saa 8 tena. Hili ni kutokana na wingi wa ile wanyama ambao tumechinja, lakini pia kutokana na miundombinu yetu ilivyokuwa. Lakini bado wanakijiji hawa kwa leo kitoweo kwao tena sio shida. Kwa hiyo pia ni msaada kwa jamii.
Nikushukuru sana Sheikh Ali sana, Allah kubariki sana. Una lipi la mwisho la kuambia watazamaji wetu wa Ibun Jazar TV ambao wanatufuatilia?
Kubwa ni kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza vitu vya namna hii ambavyo tumewekewa katika sheria. Yayo ndiyo makubwa sana.
Asante sana kwa muda wako Sheikh Ali, na Allah kubariki sana.
Asante sana, nashukuru na pia.
Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, kama ambavyo unaweza kuona umma wa watu wamejaa tele wengi ambao wanakuja katika hili zoezi. Tupate mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu hawa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa nani?
Naitwa Ziada Asmani
Ziada Asmani. Uko hapa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya sadaka ya nyama.
Aha, tusogee kidogo. Kwa ajili ya sadaka ya nyama. Umezipata vipi taarifa hizi na utaratibu gani umetumika wewe kuwepo hapa kupata hii sadaka?
Alikuja mjumbe wangu akaniletea na akaleta daftari, wakawa watu wanakuja pale kwa ajili ya kuwapa kaponi. Kwa nikapewa kaponi, ndio yeye nimewajibika hapa.
Je, utaratibu huo unauona ni mzuri?
Sio mbaya, mzuri mashallah.
Unashauri nini katika mwaka mwingine wa tukio kama hili, nini kiongezwe?
Allah awajalie na waendelee kufanya hivi hivi kwa sababu utaratibu unakuwa una fujo.
Aha, asante sana.
Inshallah.
Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala barakatuh.
Unaitwa nani mama?
Mimi kwa jina naitwa Bituni Saidi Shemhilu almaarufu Mama Kaniki.
Bila shaka ni mgosi.
Ni mgosi wa mtu wa Tanga.
Mzeze.
Safi Tanado.
Mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tupo na mama yetu hapa kama ambavyo amejitambulisha, yeye ni mmoja wa watu ambao tayari wamekwisha nufaika na swadaka hii. Mama, naona una kimfuko hapo. Hem, tuoneshe, waoneshe kwanza watazamaji kule.
Mboga hiyo
Ni mboga, nashukuru sana. Alhamdulillah, kwa kweli tunawaombea kila laheri ndugu zetu hawa, kila mwaka watoe swadaka, kwa sababu tungekaa nyumbani tusingepata swadaka kama hii.
Ni mara ngapi wewe kuja kupata swadaka kama hii katika hichi kituo cha Ibun Jazar?
Mimi kwa kweli hii ni mara ya tatu nadhani kupata hii swadaka hapa.
Na ukiangalia hizo mara zingine na hii ya sasa hivi kuna utofauti gani?
Yaani kwa kweli huduma ni nzuri, hata kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi huduma ni nzuri tu, kwa sababu unaona wenzetu wako kule nje wote. Nikiangalia mboga pale watu watapata wote, hakuna atakayekosa mboga hata mmoja.
Una ushauri gani kwa mkurugenzi na rais wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania Sheikh Othman Kaporo ambaye ndiye amesimamia swadaka hii mpaka inatufikia hapa?
Mimi nashukuru sana hii swadaka imefika hapa, lakini ninaomba ifike mpaka kule mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, ambako mimi ni Msambaa natoka kule, kwa sababu nimekuja Dar es Salaam nimefurahia sana sana hii huduma, lakini kule kwetu bado haijafika, ila naomba kila la heri panapo majaliwa aje Tanga, wilaya ya Korogwe, kata ya Mombo, atoe huduma kama hii. Tunamuomba kila laheri, Mwenyezi Mungu amjalie sana hii swadaka, siku nyingine agawe na kule kwetu pia.
Hebu waambie ndugu zetu Wasambaa kwa Kisambaa kwamba umefurahi kiasi gani na unawaambia nini kuhusiana na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kwa tukio kama hili kwa Kisambaa?
Yaani wandugu wangu na miombeza sana haja Mombo Lushoto na miombeza washamba yangu. Yaani kwa kweli ni huduma nza itamiwa sana, kwa sababu ina maana kuja kwetu hii kuja, lakini huduma sio kama inu. Nzaiza deisa mkwa mwanangu wa hankate ke nkawe nyama nyama nzapata afu, yani mpaka kishindo Jumamosi nkikotoka, ina maana ngotoka na kitoweo. Kwa hivyo ho taombeza kia laheri Mwenyezi Mungu awajalie wabue haja Mombo hetu mwisho wa shamba mwe msikiti wetu haja akina mama wangu ohena wajaliwe, tukituka na utharati wetu mama Fadhati pale watafurahia, na Sheikh Idrisa nadhani ataona anatami wenu hali sana kwa kweli. Na mshukuru Mwenyezi Mungu awajalie sana. Na shukuru Mwenyezi Mungu awajalie sana ndugu zangu wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana sana sana, nimependa.
Ongea.
Haya, hongea na iwe.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, siko nyuma katika Kisambaa. Tumekipiga kidogo. Hapa bado tunaendelea na zoezi alhamdulillah la ugawaji wa udhuhiya huu inshallah. Nyuma ya kamera ni Muhammad Isa Gingi akiendelea kutusababishia kukufikishia wewe taarifa zote ambazo zinaendelea hapa, kama ambavyo unaweza kuona kule ng'ombe wale ni ng'ombe wale. Ni sadaka hii, ng'ombe wale wamechinjwa na tunaendelea kugawa, watu bado wanaendelea kutiririka. Grupu hii ni grupu kama ya tatu ambayo imetoka hapa tulotoka kuigaia nyama hivi punde, na bado kuna grupu nyingine kubwa kabisa ya watu kule inakuja. Tutaendelea kupata taarifa kadri ya matukio yatakavyokuwa yanaendelea kutiririka. Asante sana.
Ibn Jazar TV.